Yani tukisema kurefusha jina, mara ya kwanza ilikuwa ishaisha, afu ile nilikuwa nao nikashuka nao location. Kama yani naweza nikatumia njia ya kukula, tulikula yote mpaka ikaisha.
Yaani mulikuwa
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Niko maeneo fulani hivi nimekuletea fashionista wa kwanza kambini. Mimi namuita fashionista wa kwanza kambini. Amefanya vizuri sana. Video yake iko kwenye channel yetu ya Abedi TV ambayo aliyoifanya tariki 1 ya mwezi wa kwanza. Fashionista kabisa. Kama ulimuona, kama uliangalia zile video za tariki 1 mwezi huu wa kwanza, alikuwa na plate moja, sinia moja kabambi hivi ya wali. Hapo amevalia kistyle style hivi. Ndio maana amuita fashionist. Tutamsikia, tutajua majina yake, anaishi wapi, lakini pia na mengi zaidi tutayajua. Nyuma ya kamera yuko The King Santo, lakini ni mimi mtangazaji wako Sadma Maisha. Usikose kusubscribe channel yetu, share and comment ili kuendelea kupata update nyingi za Abedi TV. Braza, habari ya mambo ya midai?
Salama kiongozi.
Ni heri?
Ndio.
Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Vipi nakuona maeneo haya kwenye style? Inakuaje?
Yani ni unyama sana.
Unyama mwingi Ya, vipi watu wa Abedi TV wanatamani kujua majina yako, unaitwa kwa jina gani?
kabisa yani. Kwa by the name they call me Lebin Eze au Ezekia yani tukisema kurefusha jina ni Ezekia.
Ezekia.
Kabisa.
Hivi kwa jina ya kazi ambayo unayo sasa kwenye style yako kama na hii, unatumia jina gani?
Mr. Kujiamini.
Mr. Tuko na Mr. Kujiamini. Huyu amejiamini kiukweli na ndio maana namuita fashionist kwenye style yake. Vipi inakuwaje unapovalia kwenye mtindo kama na huu? Unajisikiaje? Una feel namna gani?
Haya, najisikia raha sana kabisa.
Unyama.
Unyama mwingi.
Vipi hii style yako waga unaifanya kila mara au ni kwenye matukio fulani fulani tu?
Yaani kukikuwa tukio ndo naamua kufanya hivi kabisa.
Ya, nikiangalia kwenye channel yetu ya Abedi TV niliona siku ile tariki 1 ya mwezi wa kwanza ulikuwa kuna plate kubwa yani kisinia kikubwa hivi cha wali kinajaa wali na maragi na mengine mengine mle ndani, mazagazaga alikuwa mle ndani. Vipi ile chakula uliitoa wapi mpaka ikajaa sinia yote?
Kwanza chakula kwanza nilitoa nyumbani kwetu. Alafu kuna watu wengine walikuwa hapa wakiona ile style ambayo ninao, wananiita dogo, unapendeza sana, sema asante. Haya, njoo chukue chakula. Alafu naenda chukua chakula.
Hivi unafikiria ilikuwa nyumba ngapi ulizungukia, watu wangapi walikuita wakakupatia chakula na ikajaa ile sinia yote?
Yaani ni watu wengi sana walinipa chakula kwa sababu ile chakula ambayo walinishuti nao ilikuwa ishakuwa sinia ya mara ya pili ile kabisa. Mara ya kwanza ilikuwa ishaisha, afu ile nilikuwa nao nikashuka nao location ilikuwa ishakuwa ya mara ya pili. Yaani ni watu wengi sana ndio walinipatia chakula.
Hivi unafikiria ile chakula ulikimaliza mwenyewe au ilikuwaje mpaka ile chakula ulikuwa ulikimaliza kwanza?
Ya ile chakula yote iliisha kabisa.
Mwenyewe nini?
Hapana. Tulipofika maeneo ya location pale tukatumia na wengine wenzetu pale hadi yote chakula ikaisha.
Hao ambao ulitumia nao chakula ulikuwa unawafahamu au vipi?
Hapana, wote ule tu nilikuwa sema wote ule anajisikia kukula, si unajua kusherehekea mwaka mpya nini ko. Wote ule anapenda kukula aje ale. Tukatumia yote mpaka ikaisha.
Hivi kwenye style hizi unazozivaa, kwa kuvaa mpaka unywe pombe ndio unavaa hivi au?
Hapana, kitu cha kwanza sikunywagi pombe. Kwa yani ikifikia tu yani naweza nikasema tukio kifikia tukio fulani, kuna tukio fulani naamua kufanya hivi.
Ni tai yako imechukua pesa ngapi hiyo?
Hapa ilichukua 15,000.
15,000. Shop gani hiyo? Naweza nikatafuta na 15,000 tai.
Yaani unafika pale kwa Big Zoe maeneo ya SD pale vile anakufanyia maunyama kama na hii.
The Big Zoe ndio ukipata yeye anakufanyizia unyama mwingi sana. Vipi suti yako?
Da, yani hapa hivi iligharimu 65,000.
65,000. Ndio ya juu tu.
Ya juu tu.
Mwanangu nyama mwingi sana. Utundu ile. Hii kofia hiyo, kofia ngapi hiyo?
Yaani zaga niliagiza ilikuwepo da. Kuna kipindi kimoja niliagiza kuiagiza mpaka tena kwa 20,000.
20,000 hiyo. Hivi vipi furaha gani uliokuwa nayo siku ile ya tariki 1 mpaka ikakufanya uingie kwenye style kama na hiyo?
Kitu cha kwanza naweza nikasema kuwa Mungu alinipenda.
Mungu alinipenda kabisa kwa sababu kuna watu wengi walitamani kufikia siku hiyo ila hawakufikia. Watu wengi walikufa sana, ila mimi ni nani mpaka nikafikia siku hiyo? Ndio furaha nilikuwa nao tu.
Yaani ile furaha kuingia mwaka mwingine ndio ilisababisha kwamba unafanya vile. Waga inakuwa ni hiyo tariki moja tu ya kila mwaka au ni baada ya matukio baadhi baadhi?
Da, ila naweza nikasema ni mwaka huu ndo nimefanya hivi tu, nimeamua kufanya hivi kabisa kwa sababu niliona watu wengi walikufa sana sana tu, na mimi nikasema da, acha nimshukuru Mwenyezi Mungu wangu. Kwa ile furaha nini ndo nikaamua kufanya hivi.
Ya, unajua furaha ni nyingi sana. Kuna watu wana share furaha zao kwenye style nyingi nyingi, hatuwezi tukazitaja, ni nyingi sana style za furaha. Lakini brother Mr. Kujiamini akaona ajaminishe kwenye style kama na hiyo, kwenda na furaha kama na hiyo, akaamua apige style hizo na kuwa na sinia nzima ya wali. Mwanangu, ile sinia unajua nimeza meza mate pamoja kwamba nilikuwa naona tu nimeza meza mate mwanangu. Kwa hiyo unaonaje?
Yani ilikuwa ni unyama sana kabisa, ilikuwa ni ududu mzee. Zago tu tulipopola mpaka ikaisha.
Nasikia kupopola. Kupopola ni mara gani mzee?
Kwa kupopola naweza nikasema ni yani naweza nikatumia njia ya kukula, tulikula yote mpaka ikaisha.
Yaani mlikula kwa kusisitiza kabisa ikaisha.
Kabisa, ni tulikula utafikiria labda kesho tutakulaga tena.
Vipi, unawaambia nini wana Abedi TV? Tukio gani ambayo unaiandaa tena ili tuoneshe mambo yako? Tukio gani unaandaa?
Naweza nikasema kuwa wasubirie tarehe 14 ya mwezi wa pili, kuna tukio ambayo naandaa nitafanya tena.
Mwezi wa pili tarehe 14, Valentine Day. Hiyo, vipi utatoka na mshikaji wako nini au na
Hapana, ndatoka mimi mwenyewe tu, afu kukikuwa mtu mwingine mwenye tataka kutoka na mie poa, haina shida, ila mwenzangu mwanaume.
Au mwenzako mwanaume haupendi tofauti na wewe, jinsia tofauti na wewe?
Hapana, yani sitaki kabisa.
Umeshaoa vipi?
Bado sijaoa.
Yaani unawaambia nini kama uko sokoni au vipi?
Nipo sokoni, sijaoa bado, nipo single.
Upo single. Bwana Mr. Kujiamini yuko sokoni. Endapo na uko sokoni, mwanadada uko sokoni, basi mtafute tu Mr. Kujiamini hapa, atakuaminisha pia. Ya, naamini atakukisha kwenye style kama na hizo, utaingia kwenye style kama na hizi, mambo anatiki. Vipi, una management yoyote ile kwenye kwa kufanya mambo yako?
Hapana, sina.
Lakini unatamani kuwa na management ili wao kufuatia wao kufanyizia vitu kama na hivi, vitu ma style sana hivi.
kabisa, Yote ni sawa tu, kama kutakuwepo haina shida, mimi nipo tayari tu.
Vipi unaweza kuambia nini wana Abedi TV kwenye style zako kama na hizi? Vipi wanakuona? Juu kuna mwingine akikuona kwenye style kama na hizi, anaona kijana vipi? Hajasoma au ni mlevi au nini? Watu wao wanafikiria nini wanapokuona kwenye style kama na hizi?
Kwa kitu cha kwanza sio ulevi, naweza nikasema ni furaha tu, furaha. Afu naweza nikaambia wana Abedi TV kwa wasubirie tarehe 14 mwezi wa pili, kuna tukio ambayo nitakayofanya tena.
Anakuja na tukio mpya. Bwana Mr. Kujiamini anakuja na tukio mpya ambayo anaamini atawafurahisha tena kama kisa alivyowafurahisha tariki 1 ya mwezi wa kwanza. Kaa hapo hapo tu kwenye Abedi TV, endelea kuzungukia channel zetu, endelea kuzungukia vipindi vyetu, video zetu, channel ya Abedi TV ili kuendelea kumuona Mr. Kujiamini atakuja na tukio mpya tariki 14 ya mwezi wa pili, Valentine Day anakuja. Usikae mbali na Abedi TV, kaa hapo hapo chonjo tu, uendelea kupata update za Abedi TV. Ulikuwa naye mtangazaji wako Mr. Sadma Maisha, na nyuma ya kamera yuko The Kings the Baba, yuko pale nyuma ya kamera. Alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani.